Kuanzia miaka 80, 90 mpaka sasa hivi kuna ishu ya wanawake kuvaa suruali. Sasa wote tunafahamu kwamba mwanamke kuvaa suruali sio dhambi. Sasa sio kwamba nimesema hivi Jumapili unakuja na jinsi imekubana. Wanasema katibu alisema sio dhambi. Mimi nitakuruka. Utapewa mtandio, utavaa mtandio ibada nzima mpaka ibada inaisha. Wale wengine wanasema katibu alisema sio dhambi bana, unapiga zako jinsi unakuja. Utapewa mtandio. Utavaa mpaka ibada inaisha. Sasa kuna hii issue ya wanawake kuvaa suruali, kutokuvaa suruali. Imekuwa ikifanya makwazo. Imekuwa ikileta nini? Makwazo kwa baadhi ya watu. Sasa kwa sababu ya ile Wakorinto wa kwanza 8 tulioisoma, ni bora usivae suruali kanisani ili aliye dhaifu asikwazike. Amen. Ni bora usivae ili aliye dhaifu asikwazike. Sasa najua kwamba Biblia inasema, wananukuu Torati 22:5 kama mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mpasao mwanamke, maana haya ni machukizo mbele za Mungu. Sasa ile Torati wakati inaandikwa, hata suruali zilikuwa bado hazijavumbuliwa duniani. Kwa halikuwa aongelei suruali. Suruali zivumbuliwa karne ya 9 na ya 10 kule California, Marekani. Hizi suruali ndipo zilizinduliwa kwa ajili ya wapanda farasi. Kwa sababu wote walikuwa wanavaa nguo moja. Kama umeangalia sinema ya Yesu utaona wote walikuwa wanavaa kama makanzu. Sasa wale wapanda farasi wakaona kwamba baba mtu mzima yuko na mke wake pale, anapanda farasi, inabidi anyanyue avute ile, alafu apande juu ya farasi. Sasa wakawa wanaona kwamba mbona kama tunajiacha wazi mbele za watu. Sasa anaye design nguo ndiye akawa anawaambia kwamba hizo kanzu zenu labda tuzikate, alafu mwe mnaingiza mguu. Umeona eh? Tuzikate tuzishone, alafu sasa mkizivaa mnavaa kuanzia chini. Kwa hapo ndio suruali kaanzia. Kwa hiyo ilikuwa ile matepa tepa kama ule mfuko wa mashine. Unaona eh? Ule mfuko wa mashine ndio ilikuwa suruali ya kwanza. Hiyo ndio ilikuwa suruali ya kwanza karne ya 9 na ya 10. Sasa kwa hiyo watu wakaona hii nguo ni nzuri, kwa wakaanza kushona. Kwa zikaja design mbalimbali mpaka tumefika leo. Kwa hiyo hata wanawake walikuwa wanapanda farasi walikuwa wakivaa zile nguo. Kwa sababu utanyanyua nguo yako ili upande farasi utabakia wazi. Kwa wakaona kwamba tukizuia hapa mtu atapanda kirahisi bila kubaki wazi. Kwa ndio suruali zikaanzia hapo. Sasa kwa nini nasema wanawake wasivae suruali kanisani? Ni kwa sababu ya wengine wasikwazike. Amen. Ili wengine wasikwazike. Sasa najua wengine wanatoka kazini, wengine wanatoka wapi, wanakuja hapa wanajifunika mtandio, wanaingia ibadani. Lakini kuna mwingine anakwazika. Na saa ya ibada kuna mwingine kabisa tena sijui wanaovaa suruali mara nyingi wanapendaga kuchelewa, wanakuja saa 5 na akipita anatafuta nafasi za mbele. Sasa unakuta mtu anaabudu, anaanza kuangalia, anaacha kuabudu, anaangalia yule anayeingia. Unaona? Kwa sasa ili asikwazike, sitakuja na suruali. Unaona eh? Kitu kidogo tu. Ili asikwazike, basi sitakuja na suruali. Biblia imesema kwenye Luka 17:1-2 kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Mstari wa pili anasema ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kuwakosesha wadogo hawa.